Mbavu TV, fanya kusubscribe, like, comment, utakuwa umetisha zaidi na utakuwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi. Leo nikiwa nimekuletea makwini wetu hapa Kempe bana, wamependeza, wamewaka, watoto wamevalia white. Bana, kwaje tena? Tukiwa tumerudi kwako.
Poa. Mm.
Labda nikiangalia kwa chini hapo umepiga black, umependeza dada.
Asante.
Hongera kwanza kwa kupendeza.
Asante.
Labda nani ndo kakuremba?
Mamangu.
Mamako ndo kakuremba.
Mm.
Aya bana, hongera sana kwa maza kwa kukuremba vile. Labda nikiangalia nguo yako hapo imeandikiwa Mai, alafu huku kuna tuseme ni nani kopa kopa zile.
Asante.
Ukiangalia hapa kunaandikwa Valentine Day, sawa. Labda umetoka na nani dada?
Hata mtu.
Hujatoka na mtu. Au labda tutegemee kwa siku hizi mbili tatu hapa utakuwa na mchumba.
Nimetoka peke yangu.
Au na mchumba?
Ah, sina. Sina muda na mapenzi.
Unaishi peke yako. Kwa nini una muda na mapenzi?
Ah, sitaki tu.
Ushagawahi kuumizwa kwenye mapenzi?
Hapana.
Ushagawahi kumpenda mtu?
Hapana.
Au hujampenda mtu?
Mm.
Eh bana, labda ni kitu gani kinakufurahisha kwa makaka hapa kwetu Kenya?
Eh, hakuna chochote kile kinachonifurahisha.
Ni tabia zipi wakizileta kwako wewe waga zinakukata sana?
Eh, ile mambo kuja kunifuata sasa sijui fulani nakupenda sitakaji.
Ushaga shuhudia mtu kaumia kwenye mapenzi?
Hapana.
Kaumizwa na mapenzi.
Mm.
Hajaweza kuwa na feelings za kimapenzi na mtu yeyote yule.
Hapana.
Kwa sababu gani?
Sitaki.
Hautaki. Unategemea kuolewa lini vile?
Sina muda kuolewa sasa hivi.
Labda nikiangalia mabinti kama nyinyi ndio mabinti wanaolewa siku hizi. Labda kwako wewe hicho kitu hakija kuingilia.
Hapana.
Asa umependeza, umewaka.
Asante. Asante.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Dada, nikirudi kwako. Kwa siku hizi madada wanakuwa wakiolewa mapema sana. Na nikiangalia nyinyi mnasema kwamba hamna mtu. Kwa nini kwanza?
Wanaole huyu hapa wewe.
Eh?
Muulize huyu hapa. Ndio nikuuliza huyu hapa.
Umependeza. Eh dada, nikiangalia chini umepigia kipensi. Hongera kwanza umependeza.
Asante.
White chini. Labda nani kakununulia buti hilo hapo?
Mama.
Mama. Mama ndo kakuremba. Hongera sana umependeza. Labda ni kitu gani ambacho tunaona mama kapendelea kwanza kwa siku ya leo utokee?
T-shirt. Yeah, kupendelea.
Labda ameona utoke umependeza, yani umetokea mtoto wangu katoka kabisa amependeza.
Sio hivi gisi niko.
Hivyo gisi ulivyo. Labda hauna mtu. Eh bana.
Unapenda maswali madharau.
Kwa nini hujapenda kwanza kuwa na mtu?
Ah, sijapenda tu.
Ushagaumizwa kimapenzi?
Eh.
Ushagawahi kumpenda mtu akakuumiza? Ushagawahi kuwapenda wanaume wangapi?
Ah. Sio hata ya kuhesabu jamani.
Sio hata kuhesabu. Labda pengine ushagawahi kushuhudia mtu kaumizwa na mchumba wake.
Sijawahi.
Labda ni shobo zipi uzipendagi za wanaume?
Pale pale pale.
Dada, uko poa?
Halo, niko poa.
Unaongea kwenye simu au vipi?
Amna.
Umependeza?
Asante.
Umewaka dada.
Asante.
Nikiangalia kipenzi hicho hapo.
Asante.
Una mpenzi?
Amna.
Kwa nini?
Sina tu.
Kwa sababu gani sasa?
Nimeamua kuwa hivi.
Umeamua kuwa hivyo. Ushagaumizwa na mapenzi? Kwa sababu huyu ni labda ni changamoto zipi ambazo ushakapitia kwenye mapenzi?
Ah, changamoto nyingi.
Kama zipi?
Ni nyingi tu.
Ushawahi kuchitiwa? Mpenzi wako ushawahi kuchiti?
Sana. Sana tu.
Ushawahi kupenda wanaume wangapi?
Ah, kama mmoja watano hivi.
Watano.
Mm.
Kati yao watano, yupi ambaye uliweza kumpenda sana?
Watano.
Kwenye hao watano, yupi ambaye ushawahi kumpenda sana?
Nipendaga watano.
Ulipenda watano tu. Eh bana, umependeza sana.
Asante.
Labda nywele umegharamia shilingi ngapi?
10,000 tu hapo.
10,000. Angalia mkufu hapa.
30.
Hereni.
Eleni. Nimenunua 30.
Angalia t-shirt hapo.
15,000 tu.
15,000. Hongera sana. Umewaka dada.
Asante.
Umetokea kama malaika vile.
Asante.
Eh bana, fanya kusubscribe channel yetu hapo, utakuwa zaidi na utakuwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi.
Naanza tushika.
Uko na mikuja nyuma kamera kiwepo DR Brand, ngoja tupige story ili tuko poa. Mambo yanaenda.
Sasa kwa shule tushike.
Kwa nini uko peke yako?
Niko peke yangu, sina mtu wa kutoka naye.
Eh bana, hongera sana kwanza kwa kupiga kipenzi kama na hicho hapo.
Asante.
Umependeza dada. Umewaka.
Thank you.
Una mpenzi?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Mimi niko single.
Uko single. Ushagaumizwa na mtu yeyote yule?
Am
Ni shobo zipi wanaume wakikuletea waga zinaukata sana?
Shobo.
Eh, shobo zipi uzipendi kwa wanaume?
Yaani kunifuatilia.
Kukufuatilia sana upendi? Ushagaumizwa na mtu yeyote vile? Ni kitu gani ambacho kinakufanya usiingie kwenye mapenzi?
Yaani hapana. Naona ningaliki mtoto.
Bado ungali mtoto. Ah, bana umependeza sana. Labda kofia shilingi ngapi sokoni?
15,000.
Hereni hapo pwani.
Hii 500.
500. Ila unanukia. Mafuta umenunua wapi?
Duka.
Dukani. I say umewaka sana dada. Umepiga white chini, labda buti hilo hapo shilingi ngapi sokoni?
50.
50. Bana hongera sana, umevaa nguo imeandikiwa Queen One. Wewe ndio Queen wa Kepo vipi?
Yeah. Eh.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Vero.
Unaitwa Vero. Eh bana, ndo Vero huyo hapo bana. Mtoto kawaka, mtoto katokea. Ukimwangalia chini akapiga white. Ukiangalia t-shirt ni white, kofia white. Amepigilia na kipenzi hicho hapo mtoto katokea. Uko poa?
Safi mzima.
Mambo mengine anasemaje?
Mm. Yako poa sijui.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Elizabeth.
Umetoka na mtu au vipi?
Amna, nimetoka peke yangu.
Kwa nini?
Si unajua mambo mengine inabidi mtu atoke peke yake.
Aufagilii mapenzi au vipi? Ushagachitiwa?
Sana tu.
Ushagaona mtu kajitia kitanzi kisa mapenzi?
Ya, nishagaona.
Ni kwa nini mtu anajitia kitanzi kwanza?
Mapenzi yanauma, mtu anabidi akae hivyo.
Labda ni changamoto zipi ushagapitia kwenye mapenzi?
Changamoto ni nyingi tu na siwezi nikazihadithia hii na hii ni ipi ni ipi ni ipi, hapana, zipo nyingi.
Ushagaishi na mtu kwenye mapenzi afu mwisho wa siku akakutupa?
Ya, nishagaishi, ishagatokea hiyo.
Labda ni shobo zipi uzipendi za wanaume?
Shobo ni nyingi tu. Kama hivyo akikuwa na mwanamke mwingine, ukimkuta na mwanamke mwingine, hiyo shobo sio nzuri. Inabidi nani?
Ni tabia zipi ambazo marafiki zako akizileta kwako uzipendagi?
Kama tabia za kusema mchumba wangu ambaye niko naye
Leo ndo wanasemaga kwamba leo ndo ile siku ya kila mtu kutoka na mtu wake. Bana, kama nakwambia leo hapa kuna mwamba kasimama hapa mbele ya screen za Mbavu TV. Bana, ndo ile siku ya Valentine Day. Inakuwaje baba?
Ah, fresh bro.
Uko poa?
Ya, niko fresh.
Bana, mbona umekaa peke yako? Shemu yuko wapi?
Ya, unajua mimi sijaoa.
Haujaoa?
Ya, niko
Aona labda mchumba nini?
chumba nipo, ila bado niliamua tu nitoke zangu mwenyewe. Unajua tena wanaboa sana.
Wanaboa sana, labda akakuzingua hujampatia.
Ya.
Tukiangalia hapa kuna watu wamevaa kama sare, wamevaa tukiangalia t-shirt nyekundu, nyeusi, wamevalia chini na nani suruali au pensi. Labda wewe ungetuambia kwa nini mpenzi wako hajaja, labda vitu hivyo hajapata.
Unajua ni aje bro, tatizo hapa mimi naona kitu kimoja. Tunaweza kumvisha kweli ukakuja naye huku ila akachukuliwa na mtu mwingine. Sasa hiyo inatokea ni dharau sana.
Labda unajisikiaje kufika kwenye siku kama na hii hapa?
Ya, mimi najisikia vizuri kwa sababu niko peke.
Uko poa?
Shwari ya kama kaa unyama mwingi
Eh bana, umeua baba. Labda tukiangalia hiki kitu hapo, umetoa shilingi ngapi sokoni vile?
mwanangu, nisiwe muongo hapa ni 15 tu.
Shem yuko wapi?
Eti na mwanangu, kapu yangu ndo hii, yani amebaki home, ila kwa leo kapu yangu ni kwa leo.
Shem yuko wapi? Amebaki home. Labda ni kitu gani kinakuvutia kwa warembo hapa?
Kwa urembo hamna, naona si kawaida.
Hivi kwa wanawake ni vitu gani wago unapendelea?
Pendelea sexy basi.
Ushagachitiwa kwenye mapenzi?
Kuchitiwa hiyo ni kawaida kwa kila mtu.
Ushaishi na wapenzi wangapi?
Ah, tukisema wapenzi ni wengi tu.
Wengi. Kati yao ushagafikiria kuwa na mmoja kumweka ndani kama mke?
Fikiria ya ishatokea.
Sasa kwa nini hujatoka na mtu yoyote hapa na unasema kwamba wapo wengi?
Ah, unajua hapa niko peke yangu kwa sababu sijachagua sio poa.
Ase, hongera sana.
Haya.
Big up sana. Eh bana, hii hapa ndo Mbavu TV. Fanya kusubscribe. Ewa. Oya. Kijana unakuaje?
Fresh unyama.
Mambo mengine anasemaje?
Yako sawa kabisa.
Umeua baba, umependeza.
Ah, kawaida yangu, kawaida.
Shemu yuko wapi?
Shemu sijatoka naye leo.
Hajatoka naye kwa nini?
Kwa nini? Changamoto nyingi tu sijaamua kutoka naye.
Changamoto kama zipi vile?
Kama zipi? Ah, ana mambo yake na mimi na mambo yangu sasa. Ndio maana sikutoka naye.
Mambo yake.
Yeah.
Hayo sio mapenzi sasa baba.
Ni mapenzi bro.
Labda ni kitu gani kinakuvutia kwa huu umati wa watu hapa?
Ah, nimependa sana kuona wadada zetu wamependeza.
Wamependeza.
Eh.
Labda ni vitu gani vinakuvutia kwa warembo wa Kempo?
Warembo wa kempo nyashi tu.
Nyashi, nyuma na nyashi hakuna vingine.
Nyashi. Hamna. Na mitindo ya nywele.
Labda ni shobo zipi? Labda ni shobo zipi wakizileta kwako wewe
Mimi shobokei.
unapiga chini kabisa.
Shobo hamna. Mimi sipagi nakataa shobo yote ile. Hadi kwa picha tunapiga kama hivyo.
Ushaga chitiwa.
Kuchiti hamna.
Ushagaona mtu kajitia kitanzi kisa mapenzi?
Sijasikia.
Haujasikia hata hizo story.
Yeah, sijasikia.
Haujazisikia eh?
Yeah.
Eh bana, hongera sana baba. Eh bana, ishi na sisi hapa.
Poa.
Ya hapa ndo Mbavu TV, fanya kusubscribe channel yetu hapo utakuwa umeishi kijanja zaidi. Eh bana, ambaye anafanya unaona tukio lote hapa ni GR.